Ya Friday tarehe 5 Ijumaa ya leo ya mwaka 2019 mwezi Aprili, nikukaribishe tena magazetini leo kwa siku nyingine tena. Jina langu mimi nafahamika kama Morris Mong'onda. Niseme asante sana kwa wewe ambaye umefanyika rafiki, mtu wa karibu na mwanafamilia wa Masanja TV. Tunakushukuru na tunakupenda, lakini zaidi tunakuombea Mungu azidi kukuinua kwa kila hitaji la moyo wako. Mungu azidi kufanya wepesi katika jambo lako lolote lile. Nipende kukaribisha magazetini leo kwa siku ya leo. Niko na gazeti Mwananchi, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Nipashe, lakini Majira, bila kusahau Mwana Sport pamoja na Champion. Kwa kuanza, mimi moja kwa moja nakwenda kuweka kibindoni mwangu hapa sasa hivi gazeti la Mwananchi na lenyewe linaandika bunge la mkataa Profesa Assad la mkubali CAG. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini waziri mkuu ataja vipaumbele 6 vya bajeti. Ngoja nikusomee. Kutoka Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jana aliwasilisha bungeni bajeti ya ofisi yake ya mwaka wa fedha 2019-2020 akivitaja vipaumbele 6 huku akiliombea bunge limuidhinishie shilingi 272.9 bilioni. Majaliwa alieleza kuwa ofisi yake pamoja na mambo mengine itatekeleza mambo makuu 6 ikiwemo kuielekeza mamlaka ya mapato Tanzania TRA kujenga uhusiano wa rafiki na walipa kodi. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana kutoka ukurasa wa 4 hapa, ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa mwaka wa fedha 2019-2020 jijini Dodoma siku ya jana. Habari picha hiyo. Lakini habari nyingine, Rais Magufuli amlipua waziri aliyebinafsishiwa kiwanda cha korosho. Aliyebinafsishiwa kiwanda cha korosho ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili hili Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini Mwananchi yaandaa kambi ya afya kufanyika Dar kesho, ni habari ambayo unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa 3. Wenyewe upande wake wa michezo, kocha Yanga afunguka sare ya Ndanda FC na maliza hivyo. Mputu Simba tishio Afrika. Inaandika hivyo na kumaliza nalo hivyo Mwananchi. Lakini Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe, habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni pamoja na spika, tutafanya kazi na ofisi ya CAG C Assad atangaza kumfungia Lema hadi 2020, kusitisha kudhamini mikopo kwa wabunge. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 mpaka wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa siku hii ya leo. Ipi TEF waiasa serikali. Ni habari pia ambayo imechukua nafasi kubwa ambayo unaweza kusoma kutoka ukurasa wa 2. Lakini JPM ataka waziri wa Mkapa anyang'anywe kiwanda. Ni habari pia ambayo unaweza kusoma kutoka gazeti hili ukurasa wake wa 4. Na upande wa michezo lenyewe linaandika kisa Mazembe Aussems awachenjia wachezaji Simba Sport Club. Zahera ataja sababu Yanga Sport Club kuchemka. Ni jana bwana, baada ya kupiga kibao kimoja tu ama goli moja tu na Ndanda. Hapa bwana kuna kibonzo. Jamaa yuko kazini, mwanamke yuko nyumbani. Baby, sasa hilo likijiko unalipeleka wapi? Mwanaume akajibu, si uliwaambia upendi kutumia usafiri wa umma wewe? Kwa hiyo sasa akampelekea ile kijiko lile la kuzubebea bebea mauchafu yale. Haya mambo mengine unaweza kupiga mtu. Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, askari polisi ajiua kwa risasi kisa kukosa mtoto. Ni habari ambayo unaweza kuisoma undani wake kutoka ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Lakini spika, hatujapewa ripoti za CAG Assad ametoa kauli hiyo, ripoti ikitakiwa kuwa imewasilishwa bungeni kabla ya Alhamisi, yani siku ya jana. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa. Lakini hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha baadhi ya wajane wakiwa katika kongamano lililoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda jijini, yani jana Dar es Salaam hapa, kwa ajili ya kutatua kero zao mbalimbali wanazozipitia. Lakini mbunge CUF sasa ajilipua kumfuata Maalim Seif, inaandika hivyo. Lema kifungoni hadi mwaka 2020, kamati yasema aliambia isimuonee huruma wala kumsamehe, ukurasa wake wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Lakini upande wa michezo lenyewe linaandika Herela mastaa 6 kupigwa Panga United, Simba Mazembe za washiana moto, Kagere atoa yake, Mputu wasema watavunja mwiko Msimbazi taifa, Yanga yavutwa shati na Ngwanda siku ya jana hiyo. Na kamata gazeti la Majira mkononi mwangu sahihi, gazeti huru la kila siku, viwanda vya korosho vya muumiza Magufuli, yasema Nyerere akifufuka tutalaaniwa kwa kuhujumu viwanda.
Alivyoanzisha aliye na mawaziri wa awamu ya tatu akosoa utendaji wa viongozi. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana kutoka ukurasa wake wa 4 wa gazeti la Majira kwa siku ya leo. Askari ajiua kwa risasi. Ni habari pia ambayo imechukua nafasi kubwa kutoka ukurasa wa 11. Polisi wazuia Zitto Maalim Seif kufanya mkutano Tanga. Lema matatani kwa kuliita bunge dhaifu, ukurasa wake wa 7. Ni habari hiyo inachukua nafasi kubwa. Lakini Majira wenyewe upande wa michezo huku Sterling awalipia wanafunzi tiketi 550. Mshambuliaji wa Manchester City Raheem Sterling awalipia wanafunzi tiketi 550 katika shule aliyosoma kuhudhuria mchezo wao dhidi ya Brighton weekend hii ambao utachezwa weekend hii. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa pia kutoka kwenye upande wa michezo wa gazeti la Majira. Simba TP Mazembe mechi ya kisasi kesho. Kesho jamani, inabidi tutokee kwa wingi sana kwenda kwa spoti Watanzania wenzetu wa timu ya Simba Sport Club. Ndanda waipunguza kasi Yanga, inaandika hivyo. Mona Lisa wataka Watanzania kuipa sapoti Simba taifa, lakini Twiga Stars wapa kuwasambaratisha wa Kongo, inaandika hivyo Majira. Nikikamata gazeti la Mwana Sport kwa siku ya leo lenyewe, Mo ni hatari fire, mipango ya kuinyosha Mazembe ni hii hapa. Niyonzima awatisha mabosi TP Mazembe. Alichoki asimulia alivyonusu kifo siri ya ugonjwa, inaandika hivyo. Star wa Simba atumika kuwatibulia Jangwani. Ni story Simba sana ndio amechukua nafasi kubwa, lakini ukisoma upande wa kurasa za nyuma, Sosha panga kufagia mastaa sita Manchester United, Gundu yadaiwa nyumba ya Coutinho ina laana. Naweza kutafuta undani huu, kwa nini inaandika hivi. Lakini championi kwa siku ya leo ya Ijumaa inasema Kagere Chama waivuruga Mazembe, Mazembe wafunguka wawatengea bajeti maalum, Treso Mputu achimbwa mkwara mzito kwa Wawa, shabiki Simba aliyetembea kwa mguu Mbeya da afichua siri. Gadiel Michael arejea Jangwani kutoka Sauzi, Yanga yapoteza pointi 2, Mtwara yasogeza ubingwa Msimbazi, TP Mazembe wasusia basi la Simba. Upande wake wa kurasa za nyuma inaonyesha panga kali na linapita Manchester United, ikionyesha wachezaji wengi tu hapa kama Rojo, Mata, Sanchez pamoja na Valencia. Paul Inks Pogba anaondoka Old Trafford. Eti CR7 ni baba kijacho tena, inamaliza hivyo gazeti la Champion kwa siku ya leo. Na mimi kufikia hapa na kwa sina la ziada kwenye chambuzi za magazeti mbalimbali na vichwa vyake vya habari. Nikukaribishe tu na niseme asante pia, na uendelee kutufuatilia Masanja TV. Kubwa zaidi ni kuwa magazetini leo imepewa nguvu na Sip Music Sounds Limited. Hawa ni wauzaji wa vifaa ama maduka, ni duka ambalo linahusika na vifaa vya muziki mbalimbali ikiwemo taa, microphones, kuna keyboards mbalimbali kutoka kampuni tofauti kama Yamaha, lakini pia kuna vitu tofauti tofauti, speaker za kisasa kutoka kwenye makampuni kama Fidec, vitu vingi vizuri na bora kabisa. Unaweza kuwatafuta kwa nambari ya simu ya 0713577061 ama 0786620301 au 0763, unaweza ukatafuta kwa 303657. Watafute Sid Music Sound Limited, wanapatikana mtaa wa Uhuru na Livingstone pale Kariakoo, ili uweze kununua kifaa unachokihitaji sawa sawa na mapendekezo yako. Lakini vile vile nipende kuwashukuru Mr. Chambu Men's Fashion, na wenyewe wamefanyika sababu ya magazetini leo kukufikia kwa wakati. Haya bwana, ni maduka ya jumla na rejareja ya nguo za kisasa za kiume na suti zote za kijanja za namna yake ama za namna tofauti tofauti. Unaweza ukatafuta pia, unapatikana Sinza Mori ama unapatikana pale makaburini pia unaweza kuwakuta Sinza, lakini pia Sinza Shekilango katika filamu za Lego unaweza kuwakuta hapo. Unaweza kuwapigia nambari ya simu ya 0712228222 au kuwacheki kwenye Instagram account yao kama Mr. Chambu. WhatsApp group wanatumia kama 0653 228222. Watafute Mr. Chambu Men's Fashion, wana ofa nyingi sana. Ukiwa mteja wao kila siku unapata kitambulisho special ambacho kitakusaidia wewe kupata punguzo la kila wakati na kila mara. Kufikia hapa sina la ziada. Shukrani zangu za dhati ziende kwa mdogo wangu wa dhati Koeleth Amon ambaye kimsingi ndo anahusika kuhakikisha pia magazetini leo inafanyika kwa uzuri na kwa ubora unaouona hapa. Mimi jina langu naitwa Morris Mwang'onda. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu kama MC Morris. Hilo jina linalopita hapo unaongeza tu pale MC nyuma inakuwa MC afu hilo Morris, hivyo hivyo unanicheki Instagram natumia jina hilo. Tuchekiane tena hapa hapa Masanja TV. Unaweza kutucheki kwenye Instagram account yetu kama Masanja__TV, YouTube natumia Masanja TV, bila kusahau Facebook pamoja na Twitter Masanja TV. Kumbuka usisahau kusubscribe katika account yetu ya YouTube ili uweze kupata matukio na notification zote zinazokuwa zinatufikia na sisi kuzileta kwako moja kwa moja. Mungu akubariki na uwe na siku njema, uwe na weekend njema yenye baraka na manufaa kwako na yenye kukufurahisha wewe pamoja na familia yako. Ciao.
We do gospel.